Moja la taarifa ya kifo iliyotokea kwenye hoteli moja kule Mbezi Garden kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa Kinondoni tarehe 16. Ni kwamba tarehe 16 mwezi huu mwaka huu majira ya saa 9 eneo la Mbezi Beach, jeshi la polisi tulipokea taarifa kutoka kwenye hoteli ya Mbezi Garden kwamba kuna mteja mmoja kwenye hoteli hiyo amefariki dunia, na mteja huyo aliripotiwa kwamba alikuwa amekodi chumba namba 22 kwenye hoteli hiyo. Baada ya taarifa hii, makachero wa polisi walifika kwenye hoteli hiyo na kumkuta mwanaume mmoja ambaye alikuwa ameshafariki dunia, lakini kwenye upekuzi kwa ajili ya utambuzi alikutwa na kitambulisho na ilifahamika ndio ilikuwa jina lake, anaitwa David Makerege ambaye kabila yake ni Mluli, miaka yake ni 80 na mkazi wa Goba, na alikuwa amekodi chumba hicho kulingana na rekodi za hoteli hiyo. Lakini pia kwenye chumba hicho alikutwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa pamoja na huyu David. Na mwanamke huyo ni Neema Kibaya, naye huyu ni Mpare, umri wake miaka 33, na pia ni mkazi, mfanyabiashara na mkazi wa Goba, ambaye katika mahojiano ya awali ilionyesha kwamba huyu Neema alikuwa ni mpenzi wa huyu mzee wa miaka 80, na kwamba walifika kwenye hoteli hiyo kwa minajili ya kupumzika. Baada ya kumkuta mzee huyu na mazingira hayo, polisi waliuchukua mwili wa marehemu ambao katika uchunguzi wa awali haikuonekana kama alikuwa na jeraha lolote, zaidi tu kwamba alikuwa ameloa mkojo aliyoutoa yeye mwenyewe, na kwamba walichukua mwili wa marehemu na kupeleka kwenye hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, kutokana na mazingira ya kutokea kwa kifo hichi, polisi tunaendelea kumshikilia mwanamke huyu anaitwa Neema kwa ajili ya hatua za kiuchunguzi. Lakini kulingana na mazingira yaliyotokea na ilivyoonyesha kwenye hatua ya awali ya kiupelelezi, inaonekana kifo hiki ni cha kawaida, ila bado hatujafikia conclusion kwa sababu bado tunahitaji kufanya uchunguzi hasa wa mwili wa marehemu kupitia kwa madaktari ili tuweze kuconclude kwamba kifo kile hasa kimetokea kwa sababu gani. Kuna swali?
Labda kamanda, kwenye uchunguzi wa awali pengine kwenye eneo lile la hoteli, walizungumza kwamba ni mzee alikuwa akiwa kawaida yake kufika pale ama ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda?
Ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika hapo kwa mujibu wa ufuatiliaji.
Sawa, je, kamanda, labda uchunguzi utachukua muda gani?
Uchunguzi ni swala ni kwamba tunasubiri ndugu wa marehemu. Kwenye taratibu za uchunguzi lazima kuwe na mtu ambaye anatambua mwili wa marehemu. Sisi tumetambua kwa kupitia vitambulisho na kuoanisha sura yake na sura iliyoko kwenye vitambulisho. Lakini hasa kwenye utaratibu wa uchunguzi wa mwili wa marehemu hospitalini, hasa ndugu ama watu wengine wanaomfahamu ndio wanapaswa kumtambua na kuthibitisha kwamba huyo ndiye yule ambaye tunasema sisi kwamba amefariki. Jeshi la polisi linasimamia sheria na wito wetu ni kuendelea kufuata sheria kwa hawa watu wenye licensed premises.
Mahoteli, mabaa na kadhalika, wanapaswa kufanya registration ya watu ambao wanatumia hoteli hizo. Kwa mfano, mtu ameingia kwa ajili ya kulala, anapaswa kuregister. Anaregister jina la mtu, anakotoka, anakoelekea na kadhalika. Lakini kwenye hii hatujaongelea kwamba hawakuwa wameregister. Natoa tu wito kwamba ili wakati mwingine ikitokea watu wasije wakakosa rekodi, wafanye registration si tu ya mtu mmoja, lakini pia watu wote wanaokuwa wako kwenye vyumba, kwa sababu kuna mtindo wa baadhi ya watu wanaandika jina la mtu mmoja. Kwa mfano hapa sisi tumekuta watu wawili, lakini unaweza ukakuta kwenye maeneo mengine, sorry, unaweza ukakuta kuna mtu mmoja tukaandikwa pale, lakini wa pili asiandikwe. Unaweza ukakuta kwenye ufuatiliaji inaweza ikawa shida. Kwa mfano huyu akibaini mwenzake amefariki, lakini pengine kuna jambo baya ambalo amelifanya dhidi yake, mnaweza nyinyi msijue kama polisi kwenye ufuatiliaji kama atakuwa hajaandika jina lake yule wa pili. Kwa hiyo wito wangu ni kuwataka tu hawa watu wenye mahoteli kufanya registration ya watu wote wanaoingia kwenye hoteli hizi, kuhakikisha kwamba basi